Bwana, tuko nje ya dimba la Benjamin William Mkapa kuelekea mechi ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco katika hatua ya robo finali. Leo ni siku nzuri, siku ya kuvutia. Tunaye mlimbwende hapa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Amependeza kwanza, lakini pia kuna namna ambavyo yeye yupo na smile yake nzuri kuashiria kwamba kinachokwenda kutokea huko ndani kitakuwa ni bora zaidi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Warda Mudathir Yahya.
Irudiwe, irudiwe, irudiwe. Hebu naomba irudiwe. Naomba irudiwe hiyo.
Warda Mudathir.
Kwa nini Warda Mudathir Yahya ndo yenyewe kabisa original ama tume namna gani fresh?
Original ni Warda Mudathir.
Lakini Yahya imekuja.
Yahya amekuja.
Kwa nini isiwe Toto pale mbele?
Hapana.
Mechi ya leo unaitazamaje kwanza kama shabiki wa Taifa Stars?
Na imani nayo kubwa sana. Yeah.
Kwa nini una imani na Taifa Stars leo? Kwa nini?
Kwa nini na imani na Taifa Stars?
Kwa sababu unakutana na Morocco, timu ambayo ni ngumu, timu kubwa. Unasema tu una imani moja kwa moja. Nini kinakupa imani?
Na imani na wachezaji wetu. Yeah. Naamini wanaweza.
Okay.
Yeah.
Kwa mechi ya leo unavyotazamia wewe, tutarajie kuona magoli mangapi?
Zikiingia hata mbili tu sio mbaya.
Zikiingia hata mbili. Bwana, kwanza nikupongeze kwa safari ndefu ya kutoka Geita mpaka Dar es Salaam.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza hapa nilipo. Nashukuru sana leo nimeamua kuja kuitazama hii mechi. Lazima niione hii mechi kwa sababu na hamu sana.
Na safari yako kutoka Geita mpaka Dar es Salaam imechukua umbali wa masaa mangapi?
Nimechukua masaa kama takribani ya masaa kama 12.
12.
Yeah.
Umetoka Geita saa ngapi?
Nimetoka Geita saa 12 asubuhi ya leo hii.
Ya leo hiyo? Umekuja na usafiri gani?
Nimekuja na usafiri wangu wa VIP.
VIP. Kaka umepanda VIP?
VIP.
Bwana, okay, tukiachana na usafiri wako wa kufika hapa Dar es Salaam, kwanza nini kimekuvutia kutoka Geita mpaka kuja Dar es Salaam kwenye mechi ya leo?
Kilichonivutia ni yale matokeo tunayoyapata.
Maana yake kumbe tungepata tofauti usingekuja kaka.
Hapana, ningezidi kushangilia kwa sababu mimi ni Mtanzania halisi, lazima nije nishangilie timu yangu.
Okay, mechi ya leo ni Taifa Stars dhidi ya Morocco. Unaitazamaje mechi hii kama mwana Taifa Stars, kama mwana Geita, kama Ngosha Zedoni?
Hii mechi naitazama vizuri na kwa sababu na matokeo yangu ambayo nitakayoyapata. Nimekuja kuchukua ushindi wangu. Magoli yapo kama matatu.
Magoli matatu.
Yeah.
Kipindi cha kwanza, cha pili.
Kipindi cha kwanza tutapiga mawili. Tutakuja kumalizia moja.
Kipindi cha kwanza tunapiga mawili alafu tunamalizia moja.
Yeah.
Nani unamuona anaweza kupatia magoli mawili kwenye kipindi cha kwanza?
Hapo kipindi cha kwanza atanipatia Fei Toto.
Fei Toto yote mawili?
Yote mawili.
Kaka we.
Yeah. Namkubali sana.
Okay, tukiachana na Faisal Toto, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi na unatamani afanye vizuri zaidi siku ya leo katika mechi ya robo finali dhidi ya Morocco?
Mzize.
Mzize.
Yeah.
Wewe ni mwananchi nini?
Hapana, mimi ni mshabiki wa Simba dam dam.
Kwa nini Mzize?
Tena hata ukiangalia gari yangu ni dam dam. Mzize bana namkubali sana.
Unamkubali Mzize?
Yaani tuachane na masuala ya timu zingine si nini na nini na magani. Hapo hapo tunaangalia mechi ambayo ni ya taifa hii. Mzize yuko vizuri.
Kwa hiyo maana yake imani yako ni kwamba leo tunapata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Morocco.
Sana.
Bwana Blaza hapa nawe nizungumze naye kidogo, mambo ni aje?
Shwari shwari.
Bigi umenona na afya ya kutosha, hii yote ni hebu tupe kwanza siri ya unono huu, maana kuna wengine wanatamani kuwa kama hapo hawawezi. Tupe siri kwanza hiyo.
Nakula vizuri pia napenda mpira sana.
Kula vizuri ndio siri eh? Au sio? Bwana unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Christopher, natokea Tunduma.
Kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya robo finali.
Ndio.
Unajisikiaje kuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa?
Najisikia vizuri sana.
Mechi ya leo ni mechi kubwa, mechi ngumu kwa Taifa Stars. Morocco ni timu ambayo ina historia kubwa kwenye soka. Unaitazamaje mechi ya leo?
Mechi ya leo naiona tu iko kawaida, japo wao ni wakubwa lakini na sisi ni wakubwa, ndio maana tunacheza nao.
Kwa maana yake ni kwamba hauna wasiwasi kuhusu hilo?
Sina wasiwasi kuhusu hilo.
Matarajio yako kwenye mechi hii ni yapi hasa?
Ni ushindi.
Goli ngapi?
Goli 2.
Nani kafunga?
Kiukweli kati ya Clement Mzize au Fei.
Kati ya Mzize au Fei. Bwana, unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa kutoka Tunduma ambao hawajapata nafasi ya kufika Benjamin Mkapa?
Naambia washangilie vyema hapo hapo walipo na vile vile wazidi kuipenda timu yetu.
Bwana, mimi nikushukuru sana eh.
Ndio.
Okay, asante sana.
Asante sana pia.
Nalita na Edward Matungo mjanja.
Twamale na chene.
Edward Matungo mjanja kwenga masumva aho.
Safi gete bako wana kama masumba.
Masumva.
Ninatoka sehemu moja inaitwa Buanga, wilaya Chato.
Bwanga wilaya Chato.
Ndio.
Manake Bwanga siko ndani ya mkoa wa Geita au sio?
Iko Geita, iko Geita.
Okay, kimekuvutia nini hasa kutoka Bwanga mpaka kufika Dar es Salaam na umechukua umbali wa kiasi gani ama masaa mangapi?
Nimetembea almost kilomita 1600 kutoka Bwanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuisapoti timu yangu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania halisi.
Okay, nini hasa kimekuvutia kuja kutoka Bwanga kuja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya leo?
Ni kuisapoti timu yangu ya taifa.
Kusapoti timu ya taifa.
Mimi ni Mtanzania.
Okay, matarajio yako ni yapi kwenye mechi ya leo Tanzania dhidi ya Morocco?
Na imani leo Tanzania tutapata ushindi.
Una imani tutapata ushindi?
Tutapata ushindi.
Lakini kaka, bado hujapiga jezi rafiki yangu. Jezi zipo za kutosha kaka. Vipi na kwaje?
Naingia muda sio mrefu kubadilisha jezi, nitavaa uzi wa timu ya taifa kwa sababu ndo muda sio mrefu nimefika kutoka nyumbani.
Okay, umesema tuna matarajio makubwa kupata ushindi katika mechi ya leo. Unaona nani ambaye atakichafua zaidi kwenye dimba la Tanzania kwa leo?
Timu yetu ya taifa inaundwa na kikosi kipana kwa sababu nikiangalia mpira wetu hasa timu ya taifa tunatumia mashambulizi kutoka pembeni. Mbavu ya kushoto kuna Zimbwe Junior, afu mbavu ya kulia kuna Shomari Kapombe, Baba Esther.
Ikiwa wanamwita Baba Esther.
Ni Esther kweli?
Nasikiaga hivyo.
Mimi sina uhakika. Tukija hapa kwenye midfield hapa kwenye kiungo washambuliaji tuna Faisal, tuna Mudathir, tuna amenitoka kidogo. Yusuf Kagoma, yule ni kiungo mkabaji.
Okay.
Anaitwa Vunja Vunja.
Tuna Mzize pia pale mbele.
Mzize yule ni mshambuliaji wa mwisho.
Okay.
Anatokea sana pembeni, huwa anabadilika, anaweza akaenda kushoto, nani bwana mdogo nani Sopu akarudi kulia. Tunasema tu kwa ujumla tunaiombea timu yetu ya taifa ili iweze kutufurahisha Watanzania.
Kama kuna watu wana mashaka mashaka na mechi ya leo, jambo gani ambalo unataka kuwahusia kwa wakati huu?
Watoe mashaka.
Watoe mashaka.
Watoe mashaka. Tunapata ushindi.
Tunapata ushindi.
Tunapata ushindi inshallah.
Watu wa Morocco kule wakisikia wanaofahamu Kiswahili kwa uchache zaidi waelewe nini kuhusiana na haya tunaozungumza hapa.
Tanzania ni kubwa.
Tanzania ni kubwa.
Tanzania ni kubwa.
Bwana, nikushukuru sana na tukutane baada ya mechi.
Wabeja.
Wabeja Kurumba.
Wabeja Kurumba.
Okay, asante sana.
Wabeja sana.